This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV?
Yeah, yes.
Bwana leo tuko na Kajala.
Kama kawa Kajala na Harmonize ni story ambazo zinaendelea sana mitandaoni.
Zimevunja sana headline. Unajua Harmonize juu aliwahi kuongea, au sio? Akasema nikilewa nitaongea, au sio?
Yeah, Harmonize alisema hivyo kwamba nikilewa nitaongea. Na alisema hivyo kipindi ambacho ikumbuke kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao walikuwa kimya sana.
Ndio, kwa sababu Yeah.
Sasa watu wakawa wanamsubiri. Katika kumsubiri akaachia nyimbo tatu.
Unakujaje? Ndio.
Katika nyimbo ambayo imepita sana ni DX.
DX.
Tatizo likaanzia hapo.
DX mwenyewe ni Kajala.
Ni Kajala. Kwa hiyo sasa ukiachana na hiyo nyimbo, sawa, nyimbo inafanya vizuri na imependwa, ina habari yake.
Ehe, Kajala sasa. Lakini sasa nyimbo ndio ina habari yake, habari ya Kajala sasa.
Habari yake ndio inafanya leo mimi na wewe tukutane hapa.
Ehe, habari ya Kajala sasa ndo akaulizwa pia Kajala kwenye press yake kafanya juzi kwamba yale mambo ya kwamba renji ulishauza, ungemwomba hata akuongezee hela, zile mambo ni kweli au nikiongea nikilewa nitaongea?
Yeah, sure. Yeah, ilikuwa hivyo. Yeah, unajua Kajala pia, yeah, ulikuwa unamalizia hapo.
Akasema alikuwa akasema basi sawa, msubirieni alewe. Umeona eh? Sasa leo bwana asubuhi kalewa.
Asubuhi kalewa, yeah. Yeah, na tukishikilia hapo, obvious unajua hawa mastaa waga wanaepuka kuna baadhi ya vitu lakini wanavipenda.
Ndio.
Haikuwa press maalum ambayo Kajala kaifanya kwa ajili ya kumzungumzia Harmonize, lakini kuna ubalozi fulani aliupata Kajala, si ndio?
Ilikuwa ni ubalozi wa pedi. Ndio, yeah.
Kupitia fursa ile ambayo alipatiwa, akaja akasema mimi bwana, hii fursa naitumia.
Ndio.
Ukiachana hii content ya ubalozi, lakini hii ndio sehemu ya mimi pia kuongea.
Ndio. Sasa alikuwa anaulizwa gari unayo?
Sasa hapo ndio tunakuja, kuna mambo mengi sana yaliibuka, kumhudumia baba yake, magari, mahusiano na vitu kama vipi.
Ndio. Sasa bwana kwanza ndio.
Swala la kulewa, nitazungumza nikilewa. Harmonize amelewa.
Kwanza kabla hatujaenda mbali tumwambie kwamba shabiki, au sio, mtazamaji, kwamba Harmonize kazungumza ukweli wa mahusiano ya kwake yeye na Paula Kajala.
Yeah, sure. Na Paula nafikiri pia.
Utakuja kuisikia. Tuanze kwanza kwenye hii ya Kajala hii.
Yeah, sure. Sasa mwanamuziki Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, baada ya mwanamama asiyepungua utamu Kajala, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kupitia exclusive ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe kuhusiana na mahusiano hayo yaliyopita na Harmonize, alizungumza vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya taswira ambayo inatengenezwa na mama huyo, yeye na mwanaye Kajala Paula, ni jinsi ambavyo wanatengeneza picha kwamba Harmonize ni mkosefu walivyokuwa kwenye mahusiano hayo.
Ni Paula. Yeah. Yeah.
Sasa Harmonize amejibu kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, ameandika kurasa ndefu sana.
Amejisafisha. Ndio, akaandika kuhusiana na ukweli wa yeye kutoka na Paula.
Ndefu. Unaweza ukawa umeiona kwa sababu Harmonize ni maarufu sana, lakini sisi tunakurahisishia kazi, pengine hujasoma vizuri huu kurasa.
Yeah, ukaelewa pia.
Sure.
Maana ni mafumbo pia.
Sure, Harmonize ameandika kwa kipindi kirefu sana, nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na maana, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye na mzazi pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo.
Yeah. Ndio.
Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema, hakutoshi kufikia kuniita chizi. Sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti ya kuelezee vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Kiukweli kabisa hainichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul, kwa baba mmoja aliyeniambia my sister she wanna talk to you. This is her Instagram. Nikusaidie tu, binti yupo Instagram tangu mwaka 2017, mimi na machizi wenzangu tunajua.
Oh, I said?
Wewe unajua, kwanza mwaka juzi niliongea naye na akanipa namba yake and usimwambie mama. Nyingi mno sikumzingatia, pia alikuwa mtoto sana na kukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui na kujali na kuhudumia kila unachotaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho kama binti yangu. Akaanza kuumia. Why this?
Kwa hiyo ulikuwa unaumia, ndio.
Alitamani awe yeye, alianza ask for more money Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye.
Ndio.
Binti yako ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zangu zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote.
Ndio.
Kwa hiyo hata swala la zima taa nashangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu, maongezi ya namna ile, naendelea kulewa, hashtag chizi.
Ndio. Maongezi ya namna ile. Kwa hiyo manake mambo ya zimataa yalishaanza muda au?
Huyu ni Harmonize.
Kwa sababu
Hapa anachokimaanisha kwamba zile romance chat yeye na Kajala walikuwa nazo before, yeye na Paula walikuwa nazo hata ambapo walikuwa na mahusiano na Harmonize, yani yuko mahusiano na Paula na Kajala.
Ndio. Hakuanza naye hapo. No, yeye na Paula. Ndio. Hata kabla yuko kwenye maona, lakini ndio, lakini
Harmonize ana chat mambo yasiyoelezeka na mwanae.
maromansi ya na Paula.
Sasa kipindiko ni mwanae sasa, kwa sababu alikuwa anatembea na Kajala na Paula, lakini anashangaa kwa nini ile ya zimataa ilivuja, kwa maana kwamba anahisi alitengenezwa ili achafuliwe kupitia ile pale, wakati nyuma before alikuwa anafanya uchizi.
Yeah. Ndio. Kwa nini leo? Kwa nini leo? Aha, okay. Anasema kwanza anakwambia hivi, kama ulikuwa hujui, mtoto alikuwa Instagram tangu 2017 na kipindi hicho alikuwa bado yuko shule.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sema Harmonize hapa ana siri.
Harmonize ana siri.
Hapa kwenye shule hapa kuna siri.
Umeona sasa?
Hapa kuna siri hapa.
Yeah, sure.
Lakini tuache hapo, au sio?
Tuache kama lilivyo. Lakini kwa upande wa Kajala, madongo haya yamekuwa mitandaoni na imekuwa ni kawaida.
Tuache. Sasa kwanza kitu ambacho amekisisitiza mwanadada Kajala mwenyewe, au sio?
Yeah. Yeye amesemaje?
Kwenye mtandao wake wa Instagram leo. So Harmonize alisema kwamba wewe umeuza gari, ungeniambia ningekuongezea hela ya kununua ile Range.
Yeah, sure.
Japo alisema kwamba Range hajauza, basi Kajala leo amemjibu tena, yeye na Paula ndo amemjibu Harmonize kupitia mtandao wake wa TikTok.
Yeah, sure.
Ameposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa anaosha gari yake hiyo ya Range ambayo anaambia kwamba ameiuza. Na akasema osha bosi, osha gari bosi, osha. Posti hiyo inaambatana na wimbo fulani wa Singeli ambao unaonekana unamwimba Harmonize kwamba akimpenda mwanamke anamhonga Range. Lakini pamoja na hayo kamuita chizi mweusi.
Yeah, sure.
Unaweza ukausoma huu ujumbe jinsi ambavyo umeandikwa hapa.
Yeah, ujumbe huo umeandikwa, huu ni ujumbe wa Kajala, si ndio?
Huu ujumbe wa Kajala. Kaanza kwenye chizi mweusi.
Yeah, kwanza ameposti gari ya Range kama unavyoona kwenye screen yako hapo ya simu, aidha kifaa chako ambacho unakitumia, si ndio?
Ndio. Ndio. Yeah.
Gari hiyo imeandikwa Kajala bado kama ilivyo, imeandikwa Range kama inavyofahamika, nyeusi na kama inavyoonekana iko hivyo, haijauza.
Hii inaonyesha kwamba gari hajauza.
Anaonekana Kajala akiwa anaitizama kwa namna fulani hivi, akiwa amevalia vazi fulani hivi, kigauni fulani hivi cheupe.
Ndio. Yeah.
Ameandika Kajala Frida, si ndio? Ameandika hashtag chizi mweusi unikome, mimi na Paula, kiendacho kwa mganga akirudi babu halo, manake ni gari. Range tunayo na tunatamba nayo. Akaandika hashtag mzee wa bangi. Ndio maana huku tunaona Harmonize aliandika hashtag chizi, leo nimelewa.
Kwa hiyo leo nimelewa. Kwa baada ya kulewa amefurumusha hayo mambo yote, lakini Paula na Kajala wamemjibu, wanasema ile gari ipo, lakini kilichoenda kwa mganga hakirudi.
Yeah, sure. Yeah. Hakirudi.
Harmonize anasema kwamba ile gari kadi yake ipo ndani, lakini nitaitafuta.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo Harmonize pia anaweza kaenda kuitafuta ile kadi ya hiyo gari, lakini inaonekana kama Kajala na kadi. Lakini yeye anasema ile kadi ilikuwepo, kwa hiyo nitaweza kuitafuta.
Nataenda kuitafuta.
Kwa hiyo namuomba huyo aliyechukua hiyo gari airudishe. Bwana, hebu dropisha comment yako hapo chini, una lipi la kusema kwenye hii swala hili?
Yeah, tuachie comment yako.
Lakini pia hii ni Tanza Live TV, hakikisha una subscribe na kugonga like. Enjoy your time.